ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tumekusanyika hapa wilayani Misungwi tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 ikiwafiki tarehe 2 ya mwezi Jumada al-Ula kwa maana ya mfungo 8 mwaka 1443. Lengo la kukusanyika hapa ni kuja kuasisi, kuchimba msingi wa kituo cha afya wilayani Misungwi. Kama mjuavyo, tumejipangia BAKWATA mkoa wa Mwanza kila wilaya kujenga kituo cha afya. Tarehe 14 ya mwezi wa 11 tulianza wilayani Ilemela, na leo tarehe 5 ya mwezi wa kwanza tupo katika wilaya ya Misungwi. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa dhati kabisa viongozi wa wilaya ya Misungwi kwa namna ambavyo wameandaa shughuli ya tamasha hili, shughuli shirikishi. Imewashirikisha viongozi wa serikali, viongozi wa chama tawala, viongozi wa vyama mbalimbali. Imewashirikisha waumini Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na umeona mafanikio makubwa ambayo yamepatikana kwa leo hii. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwaomba waendelee na mwendo huo, waendelee na moyo huo. Lakini jambo la msingi ambalo naomba nilisisitize ni kwamba kwanza hichi ni kipindi cha masika, kwa maana mvua zinanyesha. Jambo la kuchukua tahadhari, tumeshachimba msingi wote. Kwa hiyo niwaombe wale wote walioahidi tofali, walioahidi mawe, cement, mchanga na pesa taslimu waweze kuzitoa ili tuweze kuhakikisha msingi huu unakamilika. Lakini kubwa zaidi ni waombe sana Waislamu wa wilaya ya Misungwi, wasiokuwa Waislamu katika wilaya ya Misungwi, Waislamu katika mkoa wa Mwanza, wasiokuwa Waislamu na Tanzania na nje ya Tanzania. Yoyote yule anayetusikia tunahangaika na haya mambo, basi ikiwa Mungu atampa uwezo atuunge mkono, kwa sababu lengo letu ni kutoka kwenye kulalamika kwenda kwenye utendaji. Mwisho ni washukuru viongozi wenzangu pale BAKWATA mkoa ambao tumekuwa tukishirikiana kuhakikisha mambo haya ya kheri yanafanyika. Lakini washukuru Waislamu wa mkoa wa Mwanza kwa namna wanavyoendelea kutuunga mkono. Habari ya kusemwa kwamba kuna hili kuna lile litakalotokea, hili limefanyika hivi vile asivyopenda mtu, hatuwezi kumpendezesha kila mtu. Sisi kazi tunayoifanya sasa hivi tumeamua kutenda badala ya kusema. Kwa jambo linalotakiwa kufanyika ni Waislamu kuunga mkono hizi juhudi, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki na sadadi. Wito wangu, shime alaikum Waislamu, shime alaikum wasiokuwa Waislamu, tusaidiane kujenga kituo hichi cha afya kwa manufaa ya dini yetu, kwa manufaa ya nchi yetu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni mpango mkakati wa BAKWATA. Tukisema BAKWATA maana yake ni Baraza la Waislamu Tanzania ambalo limeweka mkakati kwa mkoa wa Mwanza kuhakikisha kila wilaya wanajenga zahanati.
Sawa.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja kushiriki kama serikali kuhakikisha kwamba tunaenda kwa mashirikiano haya na taasisi za dini kuhakikisha kwamba zinaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri na kubwa anayoifanya kuhakikisha miundombinu ya afya na miundombinu mingine mnayoona wa Tanzania inayoendelea kutekelezwa ikiwa ni pamoja na miundombinu ya afya. Na leo BAKWATA wameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha mkoa wa Mwanza wameanza wilaya zingine, na leo sisi Misungwi tumeshiriki jambo hili muhimu la kuhakikisha kwamba ili jengo la zahanati linajengwa. Kwa hiyo tuwashukuru BAKWATA kwa kuishirikisha serikali, na kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anaipongeza sana BAKWATA, lakini pia anawasihi wananchi na wadau mbalimbali wakiwemo waumini, Waislamu, Wakristo, wote kwa pamoja tuone tunashikamana na kushirikiana kuhakikisha jambo hili la ujenzi wa zahanati hii katika maeneo haya ya Misungwi linaenda kufanyika likiwa limezingatia vigezo vile vile na standards za ujenzi, na tumewaeleza kwamba serikali tuko tayari Kutoa nguvu kazi ya wataalamu kuweza kushauri namna ya jengo litakavyokaa, na kwa sababu ni jengo la afya, basi wataona namna gani ya maelekezo kuona namna litakavyokaa kwa standards zinazotakiwa kwa maana ya kwenda kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tunashukuru kwa juhudi kubwa za BAKWATA kuliona hili, kuhakikisha sasa linakuja na mpango huo mzuri ambao utawasaidia wananchi kupata huduma, na sisi wilaya ya Misungwi tuko tayari kushirikiana nao kuhakikisha jambo hili linaenda kutimia na ndoto hizi zinaweza kutimilika za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wake wote, na sisi tuko pamoja kuhakikisha tunayatekeleza. Asante sana. Rai yangu na wito kwao, cha kwanza ni kuendelea kumwomba Mungu, kuliombea taifa amani, mshikamano, upendo, kwa sababu bila amani mambo yote kama haya hayawezi kufanyika. Kwa hiyo kwa dua zao waendelee kuliombea taifa, waendelee kuombea uongozi wa wilaya ya Misungwi. Sisi tuko tayari kwa jambo lolote lile kushirikiana na taasisi hizi za dini, maana ni wadau wakubwa wa amani. Hata wilaya yetu naona kwa sasa iko imetulia, inaenda vizuri, vyombo vya ulinzi na usalama vipo, lakini dua za waumini wa Kiislamu ambapo leo tumekutana hapa ndilo jambo pia lingine tuliosisitizana kwamba waendelee kuwa na dua hizo za kuombea amani na utulivu, na wao sasa kujituma kuona namna gani wanajitoa kuhakikisha michango yao kwa hali na mali kusapoti wazo hili jema la taasisi kubwa yao ya BAKWATA kuhakikisha wanaenda kushirikiana na kutekeleza ujenzi wa zahanati
ya Misungwi. Kwanza tunakushukuru kwa namna ulivyoendesha harambee kistaarabu, kiungwana, kiuweledi. Mungu akubarikie na akulipe kila la kheri. Lakini wakati jana nikiwa safarini na kuja hapa Misungwi, nilipata simu kutoka Dar es Salaam kwa ndugu yetu Sidi Likonda, ambaye bila shaka yeye ni mtu mwema, mtu wa kheri.
Ndio. Ndio.
Kupitia tumefahamiana na tumejenga udugu wetu kupitia Shadhili News. Alinitumia shilingi 55,000 kwamba na yeye ni mchango wake katika harakati za ujenzi wa vituo vya afya Mwanza. Sasa kwa kuwa nilikuwa niko njiani naelekea Misungwi, bila shaka hizo zitakuwa pesa za Misungwi.
Asante sana.
Japokuwa Sheikh wa wilaya Ilemela ananitazama, Sheikh sema umechange hiyo gia juu.
Asante sana. Wailemela.
Ni kweli mnaendelea, lakini nikiwa njiani safarini Sidi Likonda akanipigia simu na akaniambia, Sheikh, angalia nimetuma shilingi 55,000 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya Mwanza.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi nimeona kwamba ile pesa yake basi iwe baraka leo ianzie hata kununua mchanga au roli ya nini au cement mifuko hata miwili, ikiwa tumemtendea haki na baraka hizo na thawabu zimuendee.
Asante sana Sheikh. Samahani kabla hujaendelea.
Lakini ndio
Sasa jamani, kuna rafiki yangu ni manager wa Sayona. Alo ndugu yangu. Nilikuwa namtafuta hajapokea. Habari za kazi? Ase salama. Niko hapa. Niko na viongozi wa BAKWATA. Nikaona nikupigie simu, wewe ni rafiki yangu sana. Tupo kwenye ujenzi wa zahanati na wewe ni shehe. Kwa hiyo naomba sana angalau utoe ahadi kwa shehe mkuu wa mkoa, ahadi hata ya nondo ngapi, angalau tutakapofika wakati wa kufunga renta, angalau watu wetu wa BAKWATA mwe mmechangia. Asante sana. Asante sana.
takbir, Allahu Akbar, takbir,
Kwa hiyo nondo zote zitaenda kutolewa na Sayona.
takbir,
Kwa hiyo kikubwa tufanye ule mchanganuo kwa haraka zaidi, tupeleke pale kiwanda cha Sayona. Huyu ni rafiki yangu na akisema amesema shehe.
takbir.
Asante sana, ubarikiwe. Naomba na shehe wa mkoa akupe salamu zake, akushukuru.
Inshallah meneja, tunashukuru sana. Mungu akubarikie bwana, na Mungu atengeneze mambo yako inshallah. Asante sana.
Asante sana Sheikh, unaweza ukaendelea.
Sasa nadhani mmesikia juhudi za Dasi. Nikiendelea kwenye hatua ya pili, nimeona tusitoke hivi hivi kama BAKWATA mkoa. Mimi na mzee wangu mwenyekiti wa halmashauri Mzee Moshi Juma Shaabani, katibu wangu Chanila, mhasibu wangu Mrisho Mrisho, lakini wajumbe wa halmashauri, baraza la mashehe pale, tulijichangisha changisha tukasema leo kwa sababu tunakuja kwenye ujenzi tuje, sio ya BAKWATA kwa maana ya BAKWATA sisi wenyewe, kwa tumeona tuje na mifuko 10 ya simenti.
Asante sana.
Kwa maana sasa hiyo tutatengeneza utaratibu sasa, tumeshaikusanya kusanya ili ije hapa iendelee na kazi.
Asante.
Lakini mimi miezi mitatu iliyopita nilifiwa na wazazi wangu wawili wote, baba mama, katika mwaka huu ulioisha. Kwa hiyo nimeona na wao niwafanyie sadaka jaria hapa, kwa kila mmoja wao nitamtolea mifuko miwili ya simenti. Baba mifuko miwili, mama mifuko miwili hapa Misungwi.
Asante sana.
Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Asante sana shehe wetu wa mkoa, na pole sana kwa matatizo hayo. Mungu akutieni nguvu. Lakini pia nadhani utaratibu utakavyofanyika, yule mwenye ile BOQ naomba sana ataiandaa vizuri aifikishe pale Sayona, naomba sana. Lakini pia tunakuja kunongonezwa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.